Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin, amma ba'du. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal wa ta'a. Rabbuna subhanahu wa ta'ala yaqulu fi mahkamil aziz, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Waja wa Allah, sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada na rehma Mwenyezi Mungu ampelekee mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waja wa Allah, na kuhusieni pia nami naihusia nafsi yangu juu ya kumcha na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu, lakini pia Mwenyezi Mungu ni al-Ghafurur Rahim. Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma kwa waja wake, kwa yule ambaye atakihitaji kuhurumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waja wa Allah, nakuhusieni pia tena, kwa sababu usia ni jambo lilikuwa zito na jambo pia lilikuwa gumu. Ama khutba yetu ya leo, kuna maneno ya Dr. Muhammad Ali Tahawi, ana maneno ambayo anayasema, hunaka thalathatun ayatu nafahamu biha alhayata fi dhilli alislami, kwamba ndani ya Qur'ani kuna aya tatu. Hizo aya tatu tukizisoma sisi Waislamu, wallahi zitatupa kivuli za kuujua Uislamu. Wa innaha bimathabati alanwar, aya hizo ndio zimeenea nuru kubwa, tadhi'u tariqa ila Allah jalla jalaluhu, aya hizo zinaongozea katika njia ya kumjua Mwenyezi Mungu na kuwa na yakini katika maisha. Kwamba ili Muislamu uishi lazima ujue ndani ya Qur'ani kuna aya tatu lazima kila ukilala ukiamka, aya hizo lazima ulale nazo na lazima uamke nazo. Aya ya kwanza Mwenyezi Mungu anasema, kwanza kabisa ndani ya suratu Ankabut, Mwenyezi Mungu anasema ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mwenyezi Mungu anasema hivi, wanadhani watu wataachiwa wao waseme wamemuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila hali kwamba nyinyi wanadamu msingizwe katika mitihani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema walaqad fatanna alladhina min qablihim, lakini kumbukeni nyinyi binadamu, kumbukeni nyinyi Waislamu, kuna wale ambao waliokuwa kabla yetu Mwenyezi Mungu aliwajaribu kwa mitihani mingi sana. Faliya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Mwenyezi Mungu akawatambulisha wale waliokuwa wakweli wa imani, wala ya'lamanna alkadhibin, na pia Mwenyezi Mungu akawafahamisha wale ambao walikuwa ni waongo katika imani zao. Mtihani Mwenyezi Mungu anapoleta katika dunia unakuwa ni mizani, mtihani unakuwa ni ibada, mtihani unakuwa ni kipimo, na hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza kaishi katika dunia, ni lazima atapitishwa katika mitihani na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wasemaji akasema, kullu bala'in nazala alayka fi dunya yasir, kila aina mtihani mwanadamu ukiupata hapa duniani, jua mtihani huo ni mdogo sana. Wa kullu naimi duna aljannati haqirun, kila mwanadamu aina neema uliyokuwa nayo, wallahi jua neema hiyo isiyokuwa pepo, wallahi jua neema hiyo ni dhalili sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu bala'i duna an-nari afiyatun, kila aina mtihani mwanadamu pata hapa duniani, pata mtihani wa maradhi ya aina gani, kuwa na umaskini wa aina gani, duna an-nar, usiokuwa moto wa jahannam, afiyatun, hiyo ni afya kwako ibadallah. Kwa mahama kan mtihani wa aina gani mwanadamu upate hapa duniani, lakini huo mtihani mwanadamu upate uwe mzito kwako, duna aljannati, au mwanadamu uwe una neema ya aina gani katika dunia, Mwenyezi Mungu akupe kwamba maghorofa yote ya Kariakoo yawe ya kwako, Mwenyezi Mungu akupe dunia yote iwe ya kwako, Mwenyezi Mungu akupe mali zote ziwe zako, Mwenyezi Mungu akupe maiti wote wawe wako, Mwenyezi Mungu kila kitu katika dunia ambacho wewe mwanadamu unachokiona kiwe cha kwako, duna aljannati, kwa isiyokuwa pepo, haqirun, jua kwamba hizo neema wallahi ni dhalili sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya katika Jawabu al-Kafi ana maneno anasema, law ruziqa al-abdu dunya wa ma fiha, Mwenyezi Mungu akupe mwanadamu na kila kitu ndani ya dunia. Thumma qala alhamdulillah, kisha mwanadamu akasema tu alhamdulillah, Lakana ilhamu Allahi lahu bilhamdi khairu min ad-dunya wa ma fiha lianna na'ima ad-dunya yazul wa thawabu alhamdu yabqa. Subhanallah. Mungu akupe dunia na kila kitu. Mwenyezi Mungu akuruzuku dunia yote iwe ni ya kwako, na kila kilichokuwa katika dunia, minal jawahir wal maadin, katika madini yote, katika vilulu zote, katika kila kitu. Lakini thumma qala alhamdulillah, kisha mtu mwingine akasema nini? Alhamdulillah. Yani anna Allah subhanahu wa ta'ala idha man halaka ad-dunya wa ma fiha, Mungu akupe dunia na kila kitu. Thumma qala alhamdulillah, kisha mwanadamu akasema nini? Alhamdulillah. Lakana ilhamu Allah lahu bilhamdi, wallahi furaha yake Mwenyezi Mungu itakuwa ni kule mwanadamu kusema alhamdulillah, lianna thawaba dunya yazul, kwa sababu kila aina neema mwanadamu aliyokuwa duniani wallahi itaondoka, wa thawabu alhamdu yabqa, mwanadamu ile thawabu ya kusema alhamdulillah, mata wallahi maneno hayo yatabakia malipo yake na yatakwenda malipo yao kusimama na wewe katika mizani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema at-tuhuru shatrul iman, kwamba mwanadamu kujitoharisha ni moja miongoni mwa nusu ya iman. Walhamdulillahi tamlaul mizana. Subhanallah, tamko alhamdulillah mwanadamu, subhanallah, mwanadamu leo umekuja msikitini hapa umetoka salama. Hapa Sheikh Abbas imemsikiliza amezungumza, kuna watu ambao upo hospitalini wanahitajia damu ibadullah, kwamba ili mtu apate uhai ahitajia damu ya mwenzake ili apate uhai. Ya subhanallah. Kuna ibadullah, kuna waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, atahum Allahu al-umya, Mungu amewapa wao ni vipofu. Ya subhanallah, walam yazalhum yaquluna alhamdulillah, bado hawaja na wanasema nini? Alhamdulillah. Wa kam min ibadillah min almaqa'id, wangapi katika waja wa Allah mnaoona ambao waone vilema watembelea maikalio yao. Mtu hajawahi pata neema ya mguu hata siku moja. Mwenyezi Mungu amekupa neema ya mguu, limadha la taqulu alhamdulillah? Kwa nini usiseme alhamdulillah rabbil alamin? Wa kam min ibadillah, wangapi katika waja wake Allah subhanahu wa ta'ala sasa hivi ndio wapo katika sakaratul mauti. Wengine muda huu sisi tunasali, wao wanashughulishwa kumuona malakul mauti. Limadha la taqulu alhamdulillah? Kwa nini usiseme alhamdulillah rabbil alamin? Wa kam min ibadillah, kuna wangapi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala watazamiwa baada ya swala Ijumaa ndio roho zao zitatolewa na kwenda kukabidhiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Famal malu wal ahluna illa wadi'a wala budda an turadda wada'a. Mali na kila kitu mwanadamu mlichokuwa nacho, vyote hivyo ni amana, na ipo siku amana itarejea kwa mwenye amana ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ahasiba nnasu, wanadhani watu, an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, wao watasema tutumwamini Mwenyezi Mungu ilhali kwamba msijaribiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwamba mtihani katika maisha mwanadamu, ukiishi katika maisha yako ya kawaida, jua kuna aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema ahasiba nnasu, kwamba ipo siku Mwenyezi Mungu atakupa mtihani. Ima mtihani huo ukiwa kwa mke wako, atakapokuwa labda mke wako hakusikilizi, nyumba haina amani, jua pia huu ni mtihani min Allah jalla jalaluhu subhanahu. Kuna mtihani mwanadamu anaweza kupata watoto, umemtafuta mtoto kwa tabu, umemtafuta mtoto kwa dua, umemtafuta mtoto kwa madawa, na wengine wamekwenda kufanya, kuna wengine wamekwenda mpaka kwenye mahospitali nje huko, anakwenda mtoto kumpandikiza, alafu mtoto huyu anakuja kuwa ndio mvuta bangi mzuri, au mtoto huyu akaja kuwa ndio mlaunga mzuri, akaja kuwa ni mwizi mbaya. Kullu hadhihi ikhtibaru min Allah jalla jalalu, yote hii ni mitihani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu lazima kila mmoja atamjaribu katika nini? Katika mtihani. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi alipokea Imam al-Muslim, inna awwala ma khalaqa Allah subhanahu wa ta'ala al-qalam, cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu alichokiumba wallahi ni qalam. Faqala rabbuna jalla jalaluhu liqalami, Mwenyezi Mungu akasema kuiambia qalam, uktub, emuandika we qalam. Faqal, kalamu ikasema, wa madha aktubu ya rabbi, niandike nini tena ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Faqala Allah jalla sha'nuhu, akasema Mwenyezi Mungu kuiambia qalam, uktub maqadira kulla shay'in hatta taquma as-sa'atu, emuandika makadirio ya kila kiumbe mpaka kiyama kitakapokuwa kimesimama. Kwa lolote mwanadamu likikupata min alkhairi wa sharri, likiwa la khairi likiwa la sharri, fa alayka an tasbara, ni lazima usubiri. Kwa nini? Inna dhalika kullu ikhtibari min Allah jalla jalalu, yote hayo ni mitihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Undur ikhwanana fi Palestine, emtazameni ndugu zetu Palestina, ibadullah. Unaona wallahi alabna, watu vijana wadogo, alatfal, Watoto, shufta mtoto anazaliwa leo, wallahi anakuja naigusa dunia, kisha mtoto huyo aja kutana na bomu, bomu lile linampasua kati kwa kati. Innama hadhihi kullu ikhtibar min Allah jalla jalaluhu, yote hii ni mitihani yake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu naimin, kila aina ya neema mwanadamu aliyokuwa nayo, hii afya yako leo wewe unajidaia nayo, hii afya yako wewe leo unaenda kufanya maasi, hii afya yako wewe leo unamwacha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. La tanzilanna bimanzil yansa bihi alkhalilu alkhalila, ipo siku mwanadamu utateremka sehemu ambayo yule mke wako ambaye unajifunika naye shuka moja, unamwambia I love you mke wangu, nakupenda, mambo ni mazuri. Siku mwili wako ushotolewa roho, wallahi umwambie akae na wewe dakika moja hawezi kukaa na wewe. Kwa yote haya ibadullah, fa alaina an nufakkira, lazima tujue na ni lazima tukilala tuamke tujue kuna ahsiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ni lazima tutajaribiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu mtazame Mtume Muhammad sallallahu wa sallam alayhi, abdun kallamahu Allah jalla jalaluhu bila wasita. Mwenyezi Mungu kamsemesha Mtume Muhammad bila kuwa na pazia. Ibadullah, Nabii Musa amezungumza na Allah kama walivyokuja maulama wanavyosema, mitume hawa watatu walizungumza na Mwenyezi Mungu moja kwa moja, ambaye ni Sayyidina Muhammad alayhi salam na Sayyidina Musa alayhi salam na Sayyidina Adam alayhi salam. Lakini hawa wawili wamezungumza na Allah wakiwa katika hijab, wakiwa katika pazia. Mtume akazungumza na Allah biduni alhijab, bila kuwa nini? Bila kuwa na pazia. Lakini Mwenyezi Mungu alimpa mitihani Mtume Muhammad, fahatta qala Sayyidina Muhammad, mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Mpaka mtume alifikia wakati akasema lini itakuja nusra ya Allah? Mwenyezi Mungu asema ala, sikilize, hii ni adatul istiftah. Sikiliza, Mungu anafungua maelezo mwanzo, ala inna nasrallahi qarib, jua kwamba nusra Mwenyezi Mungu ipo karibu kwa wale waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah, kuna maneno pia yamepokelewa na Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, hadha huwa sahabatul jalil, anasema laisa min ahadi illa wa yahzan wa yafrah, kila kiumbe au hakuna kati yetu, kila mmoja kuna wakati mwanadamu anakuwa wakati wa furaha na kuna wakati mwanadamu anakuwa wakati wa huzuni. Walakinna almu'mina, lakini muumini wa kweli, yaj'alu, muumini wa kweli ni yule ambaye anayefanya kwamba wakati wake wa mtihani, ai yaj'alu musibatahu sabra. Muumini wa kweli ni yule ambaye ile mitihani yake inapokuwa imempata basi hutengeneza subira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wayaj'al, na anajalia ghanimatahu, wakati wa neema akipewa na Allah subhanahu wa ta'ala, yashkuru Allah, anamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa neema. Na hapa sisi wanadamu wengi tunaghafilika sana kutokamana na neema alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Rubbama al-insanu an yufakkira fi nafsihi, huenda mwanadamu akafikiria akajua kwamba anna neema imma wahda an yamlika sayara jamila, imma mtu amiliki gari nzuri, au wahda an yamlika baita jamila, au mtu awe na neema iliyokuwa nzuri. Wa hadha al-insanu yansa, lakini huyu mwanadamu anasahau ma manaha Allahu alayhi min ni'matin afiya wa jasima. Huyu mwanadamu asahau kwamba ile neema aliyopewa na Allah ya afya, kumbe na yenyewe pia ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio yale Mwenyezi Mungu aliposema innal insana lirabbihi lakanud, hakika mwanadamu kwa Mola wake amekuwa ni mtovu wa nidhamu. Ibadallah, Al-Imam Zamakhshari rahimahullah anasema hii aya innal insana lirabbihi lakanud, innal insana lirabbihi lakanud, hii ni lamu muzahlaqa. Asili ya lamu ni lamu lilibtidai. Ni haram katika lugha ya Kiarabu kutana taukidi mbili. Innal insana, huwezi kusema inna la insan, itakuwa ni makosa katika lugha. Kwa hiyo Qur'ani imekuja katika balagha. Sasa tazama Mwenyezi Mungu hapa amzungumzia mwanadamu, innal insana, mtazame farasi, wal adiyati dhabha. Mwenyezi Mungu anaanzia na qasam, kiapo, wal adiyati dhabha. Hii ni wao harfu alqasam, jawabu alqasam, innal insana lirabbihi lakanud. Kwa nini Mwenyezi Mungu farasi huku kamsifia? Kamsifia farasi. Farasi huyu subhanallah, akiwashambulia maadui anakimbia kwa kasi mpaka miguu yake inatoa nini? Inatoa moto. Farasi huku Mwenyezi Mungu kamsifia, lakini kwa mwanadamu Mwenyezi Mungu asema innal insana bitawkid, hakika mwanadamu lirabbihi lakanud, amekuwa ni mtovu wa nidhamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Al-Imam Sakhawi rahimahullah anasema inna hadha al-insanu daima ya'uddu al-masaib Wayansa ni'mat Allah jalla jalaluhu. Siku zote mwanadamu huwa yeye anahesabia matatizo, lakini zile neema alizopewa na Allah huyu mwanadamu, siku zote mwanadamu huwa anajisahau. Angalia neema ya macho Mwenyezi Mungu aliyokupa. Mtazame kipofu ambaye mbingu ana skeni ya bluu, hata rangi ya bluu hajawahi kuiona. Limadha la taqulu alhamdulillah? Kwa nini usiseme alhamdulillah? Aya tumesoma, Mwenyezi Mungu anasema ahasiba nnasu, wanadhani watu, an yutraku an yaqulu amanna. Nyinyi Waislamu msidhanie kama Mwenyezi Mungu atakuacheni nyinyi mseme mfanya nini, mmeamini. Kwa nini? Sisi leo tunategemea kwamba mitihani leo mkuta Mtume Muhammad, labda kuna vita tunakupigana, tutanyanyua panga kadha wa kadha. Hayo mambo sasa hivi hakuna, ibadullah. Lakini pia mtihani, angalia nyumbani kwako, mke wako anasali, watoto wako dini umeshika. Hal takhatta alquran an yakuna imamaka fi hayatika? Hivi Qur'an ambayo tunasoma kila siku umeichukua na kuifanya kuwa kiongozi chako, kiongozi wako katika maisha? Fa inna alqur'ana idha istasharta alayhi, hii Qur'an ukiifanya kuwa ni mshauri katika maisha yako, fa inna alqur'ana yastashiruka, Qur'an itakupa ushauri uliokuwa mzuri sana ibadallah. Yaqulu ahadu salihin, mmoja katika watu wema anasema allim waladaka alqur'ana fa inna alqur'ana sayuallimuhu kulla shay'in. Hebu chukueni Waislamu hii Qur'ani muweke mbele yenu. Hii Qur'an mkiifanya katiba, wallahi kila mmoja ataishi katika maisha yaliyokuwa mazuri. Ahasiba nnasu, msidhani Waislamu au wasidhani watu, an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, wakasema tu wao wamemwamini Mwenyezi Mungu ilhali wasiingie katika nini? Katika mitihani. Mtihani unapokuwa umekuja, nini cha kufanya na tumefundishwa nini? Yakulu Sayyiduna Muhammad sallallahu wa sallam alayhi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ma utiya ahadun khairan awsa'a min as-sabri, hakuna mwanadamu au hakuna zawadi kubwa mwanadamu aliyopewa na Allah, na zawadi iliyokuwa pana mwanadamu aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama Muislamu kuwa na subira wakati wa nini? Wakati wa mitihani. Tazameni mtihani wa juzi ambao umetokea ndani ya nchi ya Tanzania, mtihani uliokuwa mkubwa, watu ambao wametoka nyumbani kwao wameaga, mtu anamwaga mke wangu na kwenda kutafuta riziki, mtoto mwaga baba na kwenda kutafuta riziki, kumbe wallahi hana alaihi ajaluhu, muda wake wallahi subhanahu wa ta'ala umekurubia. Wa kam min sahihi mata min ghairi illi, wangapi walikuwa na afya wamekufa bila kuwa na maradhi. Wa kam min saqimi asha hina min ad-dahr, unawajua ngapi wenye maradhi mpaka leo wapo vitandani, wale warithi tunaombea dua wafe, tunakufa sisi wenye kurithi, yule mwenye mali yake bado baki kuwa hai. Wanatoka watu wanakuja Kariakoo, wanakuja katika shughuli zao, wanaingia katika jumba, jumba lile lapewa amri na Allah la poromoka, zile nafsi ambazo Mungu amezikadiria zitaondoka zote zikaondoka. Wale ambao waliopona walipona. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadarin wama amruna illa wahidatun kalamhi bilbasar. Kila kitu Mwenyezi Mungu amekiwekea qadar, Mungu amekiwekea nini? Amekiwekea muda maalum. Muqaddimu hadha qabla hadha muakhiru faman shaa adnahu wa man shaa aqsahu. Mwenyezi Mungu ni kutanguliza tu, kuminyagia moja, ikifika itafika, na wakati ukifika lazima utafanya nini? Utaondoka. Fa alaina an nasbira, ni lazima tufanye subra kwa kila aina mitihani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu fa ya ibadallah innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa sallallahu ala rasulina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'du. Ibadallah, waja Allah subhanahu wa ta'ala, ma ma'ana as-sabr? Nini maana subra? Tumalizie hutuba yetu hapa na tuangalie baadhi ya faida mwanadamu atakapokuwa na subra katika mitihani aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hutuba yetu tumesema maneno ya mwanachuoni At-Tahawi, anasema hunaka thalathatun ayat, ndani ya Qur'ani kuna aya tatu. Tumesoma moja, nafahamu biha alhayata fi dhilli alislam. Kwa aya hizo wallahi tunafahamu kupitia kivuli cha nini? Cha Uislamu. Wa innaha bimathabati alanwar, aya hizo zimekusanya nuru ibadallah, tadhi'u tariqa ila Allah jalla jalaluhu subhanahu. Aya hizo ukizitazama wallahi utaona zinakuangazia kwenda katika njia na njia anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kam min ibadillah, wangapi katika waja Allah Subhanahu wa Ta'ala yashtumuna Allah jalla jalaluhu, wanamtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Limadha la yu'adhibuhum, kwa nini Mwenyezi Mungu asiwaadhibu ibadallah? Wa kam min ibadillah, wangapi katika waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala la ya'buduna Allah, wanaacha kumwabudia Mwenyezi Mungu, wa hum ya'buduna al-awthana wal-asanam, wa wanaabudia masanam Na wanaabudia miti. Limadha la yu'adhibuhum Allahu jalla jalaluhu? Kwa nini Mwenyezi Mungu asiwaadhibu? Li'annahu huwa sabur, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwenye subira. Rabbuna subhanahu yaqulu walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizaman wa ajalun musamma. Lau kama si huruma yake Mwenyezi Mungu kutangulia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni sabur, hakuna kiumbe angelibaki hapa duniani kwa yale ambayo sisi binadamu tunamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wapiga muziki wa Marekani, Mwenyezi Mungu ja'alahu ni'matan jasima wa ni'matan adhima, Mungu alimpa neema kubwa sana mpiga muziki yule, lakini fayansa akasahau kwamba kutokujua kama hii ni neema min Allah jalla jalalu, akasema kwa nini Mungu anawaua watu? Akaamua kwenda mahakamani kwenda kumshtaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Limadha la yu'adhibuhu Allah jalla jalaluhu, kwa nini Mwenyezi Mungu asimwadhibu? Li'annahu huwa sabur, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwenye subira. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizama wa ajalun musamma. Mwenyezi Mungu huruma yake imetangulia juu ya kila kitu ibadullah. Hunaka fihi na ibadullah, kuna waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yakunu sabir, anakuwa ni mwenye kusubira, anakuwa ni mwenye kusubiri ibadullah. Limadha huwa yakunu sabira? Li'annahu ajiza. Kuna baadhi ya waja wa Allah anaonesha subira baada ya kudhulumiwa, lakini ameshindwa kulipiza kwa sababu hana nguvu. Lakini angalia nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, a antum ashaddun khalqan amis samaa'u banaha, nyinyi mna nguvu kuliko mbingu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi junudu samawati wal ardi, Mungu ana majeshi mbinguni na ardhi. Lau kama Allah anauamrisha upepo kuufunga hii hewa dakika moja, nani katika sisi ambaye atakayebakia hai? La raisan wala waziran wala shaykhan wala waliyan wala kadha kadha, illa kulluhum matu, wote watakufa. Limadha? Lianna alhayata biyadi llahi jalla jalaluhu sha'nuhu, uhai wapo kwake nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kam min ibadillah, wangapi katika waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakhtiuna al-laila wan-nahar, wanakosea usiku na mchana. Limadha la yu'adhibuhum Allah jalla jalaluhu, kwa nini Mwenyezi Mungu asiwaadhibu? Li'annahu huwa sabur, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwenye subira. Nini maana subira ibadullah? Al-Imam Ibn Mundhir rahimahullah anasema as-sabru, subira katika lugha ya Kiarabu maana yake ni alhabsun anil jaz'i, ni kujizuia na kushindwa, ndio maana subira. Istilahi ya wanavyoni wanasema as-sabru, subira maana yake ni tarku, ni mtu kuacha, tarku shakawa, ni mtu kuacha yale mashaka. Min alami wa min alami albalwa, ni mtu kuacha mashaka kutokamana na uchungu wa mabalaa. Li ghairi llahi la ila llahi, ni kumwacha asiyekuwa Allah na kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio maana subira katika nini? Katika istilahi ya wanavyoona, yani tarku shakawa ni kuacha yale mashaka ibadullah. Kwa nini? Min alalami, kutokamana na nini? Na mazito. Mazito gani? Min alalami albalwa, kutokamana na mazito ya mabalaa na mitihani. Li ghairi la, la ila Allah jalla jalaluhu, kumwacha asiyekuwa Allah na kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mabalaa yoyote mwanadamu ukiwa nayo na mitihani, mabalaa hayo lazima uyakimbize kwa Mwenyezi Mungu, na mabalaa hayo huwezi kuyapeleka kwa Allah kama hukuwa na subira mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yakulu ahadu salihin, tunamalizia khutba, mmoja katika watu wema anasema kutuambia sisi, ya ibnu Adam, ewe mwanadamu, idha mana Allahu laka shay'an tuhibbuhu, kuna wakati Mwenyezi Mungu anaweza kalizuia jambo ambalo wewe mwanadamu unalolipenda, la tahzan, usihuzunike. Kuna wakati jambo lako unapenda ndio liwe, ibadullah. Una dili lako umeamka nalo asubuhi, lazima liwe. Una mpango wa mwaka huu, mwezi huu, mambo yawe. Sasa idha mana Allahu laka shay'an tuhibbuhu, kuna wakati Mungu anazuia kile kitu ambacho wewe unakipenda, la tahzan, usihuzuniki. Law alimta madha yudabbiru Allahu laka ladhaba qalbuka lihubbihi jalla jalaluhu, lau ungelijua nini Mungu anachokupangia kwa kile alichokuzuilia, moyo wako ungeyayuka kwa mapenzi ya kumpenda Allah jalla jalaluhu subhana. Wasta'inu bisabri wassalah, kwamba lazima tutake msaada kwa Allah na kufanya nini? Na kufanya subira. Subira tukiwa nayo sisi Waislamu, subira ndiyo nguzo na subira ndiyo kila kitu. Tukiwa nayo subira, naamini kabisa kwamba kila mmoja maisha yake yatakuwa mazuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameambatanisha subira kutokana na nini? Na matokeo. Na ndio maana maulama wanasema mwanadamu atakapokuwa ni sabir, mwanadamu atakapokuwa na subira, imma katika mitihani ya maradhi, mitihani ya maisha, mitihani ya madeni, mitihani ya mambo kuwa magumu, fakun sabira, Wewe kuwa ni mwenye subira, fa alayhi an tatawakkala ala Allah, wewe mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna amrahu baina kafi wan nun, jambo la Mwenyezi Mungu limesimama kati ya kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun, fa subhana alladhi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Tumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namalizia maneno ya mmoja katika watu wema akizungumzia kuhusu masala ya subra. Huyu mtu mwema siku moja anamwambia mwenzake, ambia akhi alkarim, ewe ndugu yangu, idha aradta an takuna sabira, ukitaka kuwa wewe mwenye subra, fa'alam, jua anna sabra tariqul majdi wa sabilul ulya, jua kwamba subira ni njia iliyokuwa tukufu na subira ndio njia yenye wokovu katika maisha ya mwanadamu. Akamwambia kullu najihina fi hadhihi dunya, watu wote ambao waliofanikiwa katika hii dunia, lamma haqqaqu amalahum illa bisabri, kila aliyefanikiwa katika dunia mambo yake hayakukaa mazuri, ni lazima kwanza alikuwa na subra, kisha baada ya hapo akaja akafanikiwa katika maisha. Yakulu ahadu salihin, mmoja katika watu wema pia mgine akasema, idha kanat dunya la tunalu illa bisabri, ikiwa kama dunia haipatikani isipokuwa ni kwa subira, wa hiya la ta'dilu inda Allahi min janahi ba'udha, ilikuwa hali hii dunia hailingani kwa Mwenyezi Mungu hata uzito wa bawa la mbu. Fa kaifa bil janna arduha as-samawati wal ardi, vipi mwanadamu utaipata pepo? Upana wa pepo ukiutazama upana wake ni wa mbingu na ardhi. Vipi utaipata pepo bila kuwa na sabro? Lazima uwe na sabru fi ta'ati Allah, lazima uwe na subra katika taa yake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe na sabru fil ma'siyah, lazima uwe na subra katika kumasi Allah subhanahu wa ta'ala, na uwe na asabru fi nawaib, na uwe na subra katika kila aina ya mtihani mwanadamu ukikupata. Kwa hiyo subra, ndugu yangu Muislam, ukiwa nayo na ukiishi nayo, basi jua subra jambo kubwa ni wewe kuwa pamoja na Allah. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na watu wenye subra. Idha kana Allahu ma'aka faman alayka, hivyo Mwenyezi Mungu akiwa pamoja na wewe, nani ambaye atakuwa dhidi yako? Wa idha hafidhaka Allahu faman yadhurruka, Allah akikuhifadhi nani anaweza kukudhuru? Wa idha takhalla Allahu anka faqad aslama kila aduwik, Mwenyezi Mungu akiwa mbali na wewe, basi jua kila adui atafanya nini, atakupata. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma an ashabi jalil minhum sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar bin Khattab wa sayyidina Uthman bin Affan wa sayyidina Ali bin Abi Talib wa ala sa'ir ashabi nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. اللهم اجعل أمنا في دولتنا يا ذا الجلال والإكرام، واجعلنا خير والسلام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يسر أمورنا وقض حاجاتنا إنك على كل شيء قدير. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، ورد مسجدهم إلى أيديهم يا ذا الجلال والإكرام، إنك على كل شيء قدير. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقيم الصلاة.